Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na siku hii ya leo tunajifunza kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 17, tutasoma aya 26. Injili ya Yohana sura ya 17, tutasoma aya 26. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Tarudia maneno haya, nasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Na tuombe. Mungu, ninakutukuza na kushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya ndugu huyu, asante kwa muda anaoutoa kusikiliza neno hili. Bwana, isiwe bure kwake, bali neno hili likae ndani yake, ukauishe moyo wake na kumtia nguvu, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 17 aya 26, maneno haya tunaandikiwa, anasema nami nimewajulisha jina lako. Ni maombi Yesu anaomba. Anamueleza Mungu mambo, anamwambia vitu anavyotaka vitokee wakati wake wa kuondoka unapokaribia. Anasema nami nimewajulisha jina lako. Kwa hiyo katika kuishi kwake na kufundisha, Yesu aliwekeza kuwafundisha wanafunzi, kuwajulisha jina la Mungu. Kwa nini amewekeza kwenye jina? Kwa sababu kwenye jina kumefungwa nguvu na uweza. Mtu usiyemjua jina unapata hata shida kumuita, unapata hata shida kumwelezea, unapata hata shida kumtambulisha. Lazima ujue jina. Kwenye jina kuna nguvu. Jina sio nomino tu kama tunavyofundishwa darasani. Jina sio neno linalotumika kutambulisha au kuita kitu au mtu au watu au mnyama. Jina linabeba uwezo na mamlaka. Jina ni kama taasisi inayokuwa na nguvu na mamlaka. Anasema tena nitawajulisha hilo. Sijamaliza kazi, wanatakiwa kujua kwa upana. Nimewajulisha, wameelewa kwa kiasi hicho, lakini bado wanatakiwa kuendelea kufahamu jina hilo. Na sisi tunatakiwa kuwekeza sana kuendelea kuchambua, kufikiri, kutafakari nini kimefungwa kwenye jina la Yesu. Tumeangalia ya kwamba amekirimiwa jina lile lipitalo kila jina. Lazima tuelewe huo upana, tuelewe huo ukubwa, tupate kufahamu. Na Yesu alibaki hapo akiwafundisha wanafunzi kulielewa jina. Ndio maana unaona wanarudi wanasema kwa jina lako natoa pepo hivi, wanafurahi kwa sababu aliwafundisha, aliwekeza ndani yao kwamba watumie jina. Sasa yawezekana wewe umekaa unatafakari na kuchambua majina ya watu. Una timu yako ya mpira unaipenda, ndio unachambua majina yao mpaka substitution unao, yani wako pembeni huko wamewekwa, wanaendelea kufuliwa, wanaendelea kunolewa, wewe unajua majina yao unayatamka. Yawezekana ni majina ya timu za waimbaji waliopo katika ulimwengu huu, unayatamka, unayafahamu vizuri, unajaribu kuchimba huko ndani kujua wana nini, wanamiliki nini, gari wanazoendesha ni za bei gani. Unapoteza muda wako bure. Kuna jina unalotakiwa ujifunze, linapita majina yote, nalo ndilo litaleta wokovu. Hakuna mtu katika ulimwengu huu kwa jina lake ataokoa maisha yako. Jina la Kristo ndio limebeba nguvu ya wokovu wa maisha yako, na akisimama na wewe, hakuna mtu atasimama kinyume chako. Hakuna mtu atapinga shauri lake kwenye maisha yako. Hakikisha umelifahamu vya kutosha jina la Yesu. Pekua, tafuta, uliza, taka kujifunza. Yesu anasema, nami nimewajulisha jina lako. Omba mbele za Bwana kama alivyowajulisha wanafunzi, akujulishe na wewe, maana ameweka ahadi. Anasema tena nitawajulisha hilo. Tunayo nafasi ya kuendelea kuomba. Tuachane na maombi ya kuomba tu vitu. Kuna mambo tukiyafahamu tutaishi kwenye level ya namna ya tofauti. Tutaishi kwenye kiwango cha namna ya tofauti kilichojaa baraka nyingi.
Tumekuwa na kawaida ya kutaka kujua vitu vingine, lakini tunapaswa sana kulijua hili jina. Tulifahamu kikamilifu, tulifahamu vya kutosha, maana limebeba uweza wa namna ya ajabu. Kwa kinywa changu hiki nimelitamka na nimeona likifanya kazi kwenye maeneo mbalimbali. Nimeliita, nimeona Mungu akiniitikia kwenye maeneo mbalimbali. Nimelisema, nimeona nguvu na uweza ulioko ndani ya hili jina ni mkubwa mno kuliko ninavyoweza kueleza, kuliko ninavyoweza kukuambia. Natamani Roho Mtakatifu aseme na moyo wako kwa namna ya ajabu, akujulishe jina la Yesu. Anasema ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao. Kwa kujua jina la Yesu, ndani kunazaliwa upendo wa Mungu. Na Mungu akikupenda, ni nani atasimama kinyume chako? Anasema nami niwe ndani yao, na Yesu Kristo mwenyewe akae ndani yetu. Kadri unavyolijua jina lake, ndivyo anavyozidi kuishi ndani yako vizuri zaidi. Sasa mambo mengi aliyokuwa anayaagiza Yesu, utaona anasema fanyeni hivi kwa jina la, fanyeni hivi kwa jina. Angalia katika Injili ya Mathayo sura ya 28. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19. Wengi tunazungumza habari ya Great Commission, utume mkuu tuliotumwa, lakini kuna siri imefichika hapo ambayo mara nyingi hatuisemi. Tunasema tu yale mambo tuliotumwa kufanya, lakini tufanye kwa namna ipi? Anasema hivi aya ya 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini wabatizwe kwa jina? Kwa sababu anataka jina lake likae ndani yetu. Anataka jina lake liongoze maisha yetu. Angesema wabatizeni kwa maji, wabatizeni kwa moto, wabatizeni kwa hiki na kile. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Namna unavyowabatiza, kwani kiambishi kinaonyesha namna utakavyofanya huo ubatizo. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina, kwa jina, kwa jina. Hapa ndipo unajua kwamba nguvu imewekezwa. Tunalo jina lipitalo majina mengine yote, na kwa hilo kupitia ubatizo tunapewa likae kwetu, ili tuweze kushinda mambo ya ulimwengu huu, ili tuweze kushinda vita za ulimwengu huu, iwe ni mwilini, iwe ni rohoni, popote pale atakapokujia shetani akukute unalo jina la Yesu. Wengi wamesahau hata ahadi ya ubatizo, wamesahau kwamba walibatizwa kwa jina. Hawaliiti tena jina la Bwana, hawaliiti tena jina la Bwana. Ndani yako umepewa nguvu kupitia jina la Yesu. Ndani yako umepewa nguvu kwa jina la Yesu. Litamke, litamke, ita, ita popote unapokuwa, ita. Unaona hali inakuwa mbaya, kunakuwa na uzito kwenye maisha yako, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Biashara haiendi, ita jina la Yesu kwenye malango ya biashara yako. Ita jina la Yesu kwa mtoto wako aliyoko kitandani anaumwa, na Yesu ni mwaminifu, atamponya na kumuinua hapo. Usifunge kinywa chako, usikae kimya, fungua kinywa, ita, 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 ita kadri uwezavyo. Tamka hilo jina popote unapokuwa, popote unapokuwa ukitembea, litamke. Ni jina kuu mno, kuu mno kuliko tunavyoweza kueleza, kuu sana kuliko tunavyoweza kusema. Liite, liite popote unapokuwa. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, uwe na siku njema. Nisiache kukukumbusha, Jumamosi tunakuwa na maombi, na siku ya kesho nitakutumia mwongozo ambao utakusaidia kujiandaa mapema ili uweze kufunga na kuomba siku ya Jumamosi. Barikiwe sana na Mungu akutunze.